Madison, kipindi cha kwanza eneo lako la kiungo lilionekana kidogo kushinda kuwa na nguvu. Mmeingia wewe pia mkatengeneza pacha na Adilibua, timu ikaonekana kutulia zaidi. Kitu gani ambacho mlikuwa benchi na mkakisoma kwa wachezaji wa wapinzani wa kikosi cha Mtibwa?
Kikubwa Mwenyezi Mungu tunamshukuru tumemaliza mechi salama. Ila mwalimu alituelekeza kwa sababu inaonekana Mtibwa upande wa katikati kipindi cha kwanza alidominate sana. Kwa hiyo tukaona kidogo tuongeze nguvu ili tuweze kushika mchezo, japo matokeo yamekuwa sio rafiki kwetu, ila tunashukuru kile alichotuelekeza mwalimu, tumeweza kufanya kazi japo hatuwezi kupata matokeo.
Wachezaji wengi sana wazoefu zaidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Msimu hamjaanza vizuri, huu ni mchezo wa tatu, mmekusanya mpaka sasa hivi, mmetoka sare ya mchezo mmoja, mmeshinda mchezo mmoja, lakini mechi ya away dhidi ya Mtibwa watu wengi walitegemea sana mnaweza mkafanya jambo kubwa. Unahisi kama wachezaji shida ilikuwa nini kwenye mechi ya leo?
Sisi tulijiandaa kushinda mchezo, ila tu matokeo yamekuja kwa namna hiyo. Ila kikubwa hii ni ligi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kwa sababu ndio kwanza tumecheza mechi ya tatu, na mimi Mwenyezi Mungu atatujalia mechi zingine tutapata matokeo na tunaendelea kupambana.